Mpenja TV tulikuwa hapa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans na tumeshuhudia big surprise ama zawadi kubwa kwenda kwa wananchi. Ni mrithi wa kocha Nabi Miguel Gamondi, kocha huyu raia wa Argentina. Mimi naitwa Latifa, niko hapa na White Mapesa, shabiki wa Young Africans, aniambie namna ambavyo ameshuhudia mkutano mkuu umeenda, lakini kutambulishwa kwa kocha mpya Miguel Gamondi. Hii ni Mpenja TV, tunapewa ukubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, mabingwa ulinzi. White Mapesa, hebu sema kwanza Miguel Gamondi.
Ndio. Miguel Gamondi. Miguel Gamondi. Ile jina la No, ile jina kwanza tu kocha mwenyewe.
Mbona kama unang'ata ulimi?
Unajua katoka wapi? Katoka wapi na kuuliza wewe?
Ametoka wapi?
Ndio nakuuliza wewe.
Nimesema hapa, nimesema Argentina.
Sawa, ambapo amezaliwa nani?
Lionel
Saje. Hicho ndio nilikuwa nasubiria. Yaani kocha katoka nchi ambayo amezaliwa nani?
Messi.
Messi. Sasa unafikiri mpira ndio ulipozaliwa kule?
Wakina Armando
Kote huko. Kwa hiyo nani jina?
Miguel
Miguel nani?
Gamondi.
Gamondi.
Kwa hiyo mkisikia kwamba ametoka kule ambako anatoka Armando Maradona alikotoka Lionel Messi, basi wananchi mnafurahi.
Naam. Tunafurahi. Alafu katikati ana jina la malaika, angel. Yaani malaika ni mtu ambaye ana utashi mkubwa sana, katunukiwa na Mungu katika kipawa na elimu pia. Nipongeze benchi la ufundi chini ya rais wetu ambaye ni Engineer Hersi Bey, kafanya kitu kizuri. Unajua kumtoa kocha Nabi katika pressure ya timu kama hii yenye mafanikio makubwa, alafu kumleta kocha mzuri mkubwa kuendeleza zile pressure za kuweza kutwaa ubingwa wa kila namna. Yaani kuanzia Ngao ya Hisani double to double, Azam Federation double to double, NBC double to double, na huko juu tena nako tunasubiria double to double.
Hii mpya sasa, yani double to double.
Double to double, yani ni 2 2 2 2 2 toka aingie Nabi. Sasa huyu atakuwa ni double huko kwenda mbele. Nabi alituletea medali, lakini kwa huyu tutanyanyua ndoo kubwa kabisa Champion League. Mpangilio mzuri na jinsi mkutano ulivyofanyika, ni kweli nimekuja kudhibitisha kwamba tumepata uongozi mzuri na wanaojielewa na wenye elimu kubwa sana. Kitu ambacho walituahidi mwaka jana kipindi tunawachagua. Maana mkutano ulikuwapo umechanganyika na uchaguzi wa mwaka jana. Walituahidi vitu vingi, lakini jambo kubwa ni makombe na jambo kubwa uendeshaji wa timu kuwe wazi. Haya ndo yameenda kutokea leo. Tumesomewa mapato na matumizi, hakuna mtu aliye doubt. Kama imetumika bilioni 17 ni ile ile 17, hamna mtu ambaye amedoubt. Tumeambiwa bwana, matumizi ya mwaka huu au bajeti ambayo inaenda kulenga matumizi ya mwaka huu na pia kwa ujumla itakuwa ni B20 point kwa makadirio hayo, hakuna mtu aliye doubt kwa sababu kila kitu kipo wazi. Mimi mwanachama na mimi ni shabiki nguli wa Yanga Afrika. Nimejiona kwamba na mimi nina thamani na pia nina haja au nina kiu ya kuchangia timu yangu kwa kadri itakavyowezekana. Nilipe kadi ya wanachama, kama ni kadi ya wanachama nilipe, na pia ninunue jezi na pia ninunue sosi ya vyanzo vyote vya wadhamini wetu, ikiwemo afya, GSM na vitu vingine, lakini pia niingie uwanjani ili timu yangu iweze kupata mapato. Angalia leo tumepata changizo kubwa ambalo tumevunja rekodi bilioni ngapi? 2 kwa ajili tu ya geti nini collection kwa mwana Yanga aliyekuwa anapatikana Dodoma, Kigoma, sehemu zote ambazo Yanga ilienda ikawa mwenyeji na pia katika sehemu nyingine, kwamba hayo ni mapato makubwa sana. Uongozi bora ndio umesababisha tumepata hiki kitu.
Hicho kitu.
Naam.
Na kwa namna ambavyo mimi nataka tumzungumzie sana kocha kwa sababu ndio jambo ambalo limekuwa kubwa kule mwishoni kabisa kwenye mkutano.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Namna ambavyo umemuona, lakini pia kwa ufupi sana ile ambavyo CV amepitia Ali Kamwe, afisa habari na meneja kitengo cha habari na mawasiliano, unahisi atakuja kufanya nini ndani ya club?
Naam. Naam. Kwanza kagusa katika klabu nguli Majanti, kafundisha Wydad Casablanca. Nikizungumzia Wydad Casablanca ni miongoni au ni sehemu au ni miamba ya mipira inayopatikana kwenye upande ule. Tukirudi katika mpira ambao ligi yao ni nzuri na ligi ambayo inavutia na ligi ambayo ina uwezo kwenye upande wa South, kuna timu ambayo iko yani iko quality kabisa, Mamelodi haijawahi kushuka.
Hiyo iko quality na kawahi kufundisha. Kwa hiyo mimi najivunia kuwa na kocha kama huyu au kuletewa kocha kama huyu, kwa sababu moja ya kocha kama huyu ni kuleta mataji makubwa na ni kuleta ushindani mkubwa kwenye upande wa mpira wa kwetu sisi. Ligi ya ndani hapa tumeshavuka hivyo viwango. Tunachotaka ni kuutangaza mpira wetu wa Tanzania kwenye viwango vya timu kubwa majanti. Ndo tumelazimika kuwaleta makocha janti kama huyu Angel ambaye tunamuita malaika. Lakini kitu kingine kikubwa sana ambacho kwangu mimi nimevutiwa na huyu kocha, moja ni kocha ambaye ni mchapakazi. Yaani nikimaanisha ni mchapakazi, CV zake zote sehemu alizopita hajaacha dosari ya kuwa kama kavunjiwa mkataba au kafanyaje, ila alikuwa anamaliza mkataba na pia analeta mafanikio makubwa. Kwangu mimi hilo ndo nalojivunia. Kama humjui kocha huyu, mfuatilie leo hii. Mwana Yanga mwenzangu, shabiki mwenzangu, mfuatilie kocha huyu. Kocha ni mzuri sana tulioletewa na viongozi wetu, kwamba ataenda kupigisha hatua nzuri kwenye klabu yetu.
Kwa bajeti hii, lakini pia kwa kocha huyu, Young Africans itafanya makubwa zaidi kwa msimu unaokuja.
Unajua sisi wa Tanzania na wapenzi wa soka wa hapa tumezoea propaganda, lakini kwenye uongozi huu wa chini wa rais wetu Engineer Hersi, kwamba hakuna kitu cha propaganda. Ukiambiwa bilioni 17 ni kweli 17. Ukiambiwa bilioni 20 ni kweli bilioni 20. Kwa hiyo kwangu mimi bado najivunia kitu hiki kwamba tunaweza, tutaweza na tutaweza zaidi. Bilioni 20 ni hela kubwa sana kwenye soka letu la Afrika. Ikiwekwa yote kwa ajili ya matumizi ni kubwa sana. Hebu wewe piga mahesabu. Kama timu zingine zinaweza zikaendesha timu yao kwa bilioni 1 au bilioni 2, bilioni 3, sisi tunaweka bilioni 20 na bado zinaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwangu mimi najivunia CV ambazo wanazo wachezaji wetu, CV ambazo wanazo cabinet ya Yanga Africa ikiwemo uongozi na vitu vingine ni 100% ya kutumia hii fedha. Kwa hiyo mwana Yanga mwenzangu, tukifika kwenye hatua ya mapato au na matumizi, hii bilioni 20 iliyotamkwa leo inaenda kutumika kihalali, kwa sababu tunao viongozi weledi na wanaojua mpira ni kitu gani. Tunachotakiwa kufanya, tufanye juu chini, tuipate hiyo bilioni 20 ili iweze kwenda kufanya kazi. Na itafanya kazi vipi? Italeta makombe ya design ya namna yoyote ambayo tutashiriki, kuanzia Ngao ya Hisani, Azam Federation, NBC na lile kubwa kabisa la Champions League. Asante sana.
Asante White.
Naam, dadangu.
Umemwona kocha
Nimemwona kocha, si ni kocha wa viwango, ni kocha mwenye experience kubwa, ni kocha ambaye ni kocha wa makombe na atakuja kutusaidia timu yetu ya Young Africans.
kwa CV au kwa lipi au kile kipara ndio kimekuchanganya?
Ndio. Hapana, CV yake ni kubwa, ameifundisha experience, amefundisha timu kubwa ambazo ukiangalia ni kocha ambaye ana experience kidogo, ni kocha ambaye atatuletea mafanikio, na this time around tuna imani na kocha huyu kwamba kwenye mashindano ya CAF tutafika mbali kwa sababu ni kocha mwenye experience, atatrain wachezaji watakuwa well trained na tutafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ndio lengo letu kuu msimu huu.
Kwa msimu ujao Young Africans kimataifa itatesa sana. Kwa ipi?
Tutatesa mno kwa sababu tumemleta kocha wa makombe, kocha mwenye CV kubwa na kocha mwenye experience. Yes.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.